Huwezi amini, vitu vyote ambavyo unaviona sasa hivi kwenye picha hii vinaweza kuwa vyako. Naam, umenisikia vizuri sana, vinaweza kuwa vyako ili mradi tu kama utaendelea kufanya miamala sawa, kupitia M-Pesa yako, kutuma au kupokea, kulipia bili mbalimbali na pengine kumtumia mchumba. Mimi umeniona, lakini mimi siwezi kuwa wako. At least inabidi nibaki kuwa kwenye TV, si ndio? Eh bwana, hayo ndio makubaliano. Hujambo, karibu kwenye wiki ya tatu ya M-Pesa Imeitika popote pale ulipo. Asante kwa kututizama. Mimi naitwa Salama hapa kwa ajili ya kukuambia tu kwamba kila kitu kinawezekana. Kochi kubwa, mtu mkubwa, umetulia vizuri kabisa kutoka kwa ndugu zetu wa GSM ambao hao ndo watatupambia zawadi kubwa kabisa ya mwaka huu ambayo ni nyumba itakayokuwa tayari imeshajengwa, lakini na vitu vyote vya ndani wao wanamaliza. Kwenye kipindi hiki usually huwa tunaangalia jinsi ambavyo watu wanapokea zile taarifa ambazo wanatakiwa kuwa nazo, kama umeshinda bodaboda au umeshinda bajaji au tuna full tank kwa ajili yako. Hii ndo nia na madhumuni ya kipindi hiki, na sasa twende tukaangalie draw ya wiki hii ilikuwaje na mapokezi je, yalikuwa vipi?
Halo Wema, mambo?
Safi mwenyewe.
Leo nina habari njema sana kwa ajili yako Wema, uko tayari?
Una habari njema kwa ajili yangu?
Ndiyo, kwa ajili yako.
Ah?
Umefanikiwa kushinda bodaboda mpya kabisa.
Ah.
Bado wameniamini eh?
Najisikia vizuri.
Hongera sana, hongera sana. Neema.
Be.
Neema, nina habari njema sana leo hapo, umejishindia zawadi kubwa sana kutoka kwenye kampeni yetu. Sasa unatumia M-Pesa?
Huwa natumia.
Wewe ni mmoja kati ya washindi wetu leo hapa, umejishindia bodaboda mpya kabisa.
Ah, najisikia vizuri sana. Napata bodaboda. Lazima ufurahi. Sasa mtu anapata kweli zawadi jamani, zawadi unaifurahia. Nataka niwaambie kwamba wajitahidi kutumia M-Pesa kwa sababu kuna faida.
Tuna
Kama mimi nilivyopata faida ya bodaboda.
Ndiyo. Bwana Elias, mambo vipi?
Safi safi, kwema.
Kwema kwema ndugu yangu, naongea na Kelvin kutoka M-Pesa hapa.
Ndio.
Bila kupoteza muda Bwana Elias, leo hii wewe ni mmoja kati ya washindi wetu wa bodaboda mpya kabisa. Hongera sana.
Asante sana. Aisee, najisikia vizuri sana. Kwa kweli siku ya leo sikutegemea kabisa, ila nilikuwa na idea hiyo kwamba ipo siku ninavyoendelea kufanya miamala nitakuja kupata kitu chochote.
Hello Geoffrey, mambo vipi?
Safi, habari?
Salama kabisa. Unaongea na Frederick Mwamiala kutokea M-Pesa Tanzania. Yupo kwenye sehemu ambayo unaweza kunisikia vizuri?
Nakusikia vizuri kabisa bwana Frederick.
Sasa kwa niaba ya M-Pesa wewe umejishindia full tank ya chombo chako cha moto. Hongera sana.
Nashukuru sana viongozi, asante sana. Kwanza mimi ni mwalimu ambaye sasa hivi bado nipo shuleni nafundisha kidato cha pili na cha nne, na nilishaanza kuja kwa mguu shuleni, nimeacha gari, kwa hiyo angalau ita speed up kazi yangu ya ualimu, lakini na pia kukifanya chombo changu kiendelee kuonekana barabarani kwa sababu ya M-Pesa.
Ndio. Kabisa.
Salama.
Unanisikia vizuri kabisa?
Ndio.
Bwana Emmanuel hapa mimi nina zawadi yako kwa sababu wewe umekuwa ni mmoja wa washindi kwa kutumia huduma ya Voda Bima. Je, unaifahamu huduma ya Voda Bima?
Ndio.
Na
Hata juzi hapa nimelipia gari yangu kupitia Voda Bima.
Safi sana. Basi Bwana Emmanuel, wewe umebahatika kujishindia full tank ya Suzuki Escudo yako. Hongera sana.
M-Pesa imeitika na wiki hii tunaelekea Mbeya kule kwenye 88. Tayari tumeshafanya draw na tumeshapata washindi wetu wa bodaboda, bajaji na Wese full tank. Na wewe unaweza ukawa mmojawapo. Cha kufanya, endelea kufanya miamala ya M-Pesa kwa kupiga nyota 150 nyota 00 alama ya reli au kutumia M-Pesa app. Na unaweza ukajiingiza kwenye draw kubwa ya kujishindia nyumba mpya yenye furniture zote ndani kutoka GSM Mall. M-Pesa imeitika, miamala iendelee.
Simu zimepigwa na washindi ndo hao. Sisi tunawashukuru sana sana kwa ushirikiano wao. Hakuna kitu kizuri kama unapompigia mtu akapokea na ukampa taarifa zile akawa anaendelea kutabasamu hata kama hauoni, lakini unajua kabisa meno yote yako nje. Hayo ndo mambo ambayo sisi tunapenda. M-Pesa ikiitika inakuwa imeitika kabisa. Washindi wa bajaji, washindi wa bodaboda, hao wote wanne na full tank. Twende tukaangalie huko ilikuwaje.
Fanya miamala na M-Pesa, watumie pesa ndugu na familia.
Nimeweza kushinda kwa sababu nimeweza kutumia miamala, nilikuwa nanunua bidhaa mbalimbali kwa kutumia M-Pesa.
Wanapopigiwa simu na watu wa Vodacom hakuna utapeli wowote. Wanapopigiwa na huduma kwa wateja toka Vodacom, amini hakuna utapeli katika Vodacom.
Nami na washauri wa Tanzania wengine ambao wanatumia Vodacom na wale ambao hawatumii waweze kutumia. Mimi leo nimeshinda, yawezekana kesho ikawa zamu yako.
Nawaambia wananchi wenzangu wazidi kutumia mtandao wa Vodacom, maana mimi ni mmojawapo, nimepokea chombo cha thamani.
Vodacom imeendelea kuwajali wateja wake na kubadilisha maisha ya Watanzania wengi. Leo tumegawa bajaji moja, lakini tumegawa na pikipiki nne, lakini tuna zawadi kubwa kabisa ambayo mshindi wa mwisho ataishinda, ni zawadi ya nyumba ambayo itakuwa ina vitu vyake vyote, kwa Kiingereza tunasema iko full furnished kutoka GSM.
Hapa leo mmekabidhi pikipiki, mmekabidhi bajaji. Kwanza mmetusaidia kutengeneza ajira. Tunajua serikali ina jukumu la kutengeneza ajira kwa ajili ya watu wake, lakini sekta binafsi inafanya kazi kubwa zaidi katika hilo. Kwa hiyo Vodacom imetengeneza ajira hiyo kwa kutoa hizo pikipiki pamoja na bajaji.
Moze umesema fresh? Okay, safi. Okay, shukran kwako sana kwa kuangalia kila kitu ambacho kimeendelea toka tulivyokuwa tunafanya draw mpaka tumekabidhi zawadi na saizi tunafunga kipindi chetu. Asante kwako wewe kwa kusupport M-Pesa na kushauri tu uendelee kutumia kwa sababu kama ambavyo unajua mwisho wa siku ni mjengo ambao utakuwa na vitu vizuri kama hivi. Unachotakiwa kufanya ni kuendelea kufanya miamala kama kawaida, tuma, pokea, lipia, tunza, fanya vyote hivyo kwa sababu kila unavyozidi kufanya ndio unavyozidi kujikusanyia point ambazo zitakuwezesha kushinda mwisho wa siku nyumba ambayo tutaitoa na itakuwa kina kila kitu ndani kutoka GSM. Mimi naitwa Salama, nikushukuru wewe kwa kuangalia na miamala iendelee. Ndugu yangu, M-Pesa imeitika, au sio? Unaambia nimalizeje?
Cha kufanya ni rahisi tu. Nisharudia mara nyingi.
Vinaweza kuwa nyumbani kwako. Let's do it again.
Huko kwenye 88. Cha kufanya
Kumbe hamna gesi. Sio shida. Acha nifanye muamala mimi.